Chairman, sio kadi, si mistari uliweka mzuri. It's God. Martin, sio mistari. Ni nani? Ati najuanga ukikaa kuweka rede kwa box. Rede mgani? That is pride. It's God. Acknowledge God. Unaweza aje? How? Unaweza aje? Let's acknowledge God. Wacha pride ianze kutangulia surely. Because when there is pride, there is no glory of God. Ukijiona wewe mwenyewe, kama Joseph alitambua ni yeye, Mungu hangejidhihirisha. Gĩkũyũ kiugaga wega mũno, ndagayanaga ũgoci na mũndũ. He does not share the glory with anybody. Joseph, unaweza jaribu kucheza hii na sikatae, na unajua miaka mingi na ikwambie kama ile ya Balaam, siendi na siibi. But when you know it's God, pride will never be there. Pride will never have its part when we acknowledge it's God. Joseph knew, aliambia Farao, sio mimi, ni nani? Hakusema nimekuja hapa, unajua wengine wangeanza aje? Unajua majamaa wako walikuwa na wao, ni mimi niliwasaidia. Imagine hata hakujitambulisha. Hakukumbusha mfalme, mwenye alisaidia ndiye aliambia mfalme. Joseph alienda akamwambia it's God. So hata kama ingefail, hangekuwa accused. Mfalme angeuliza Mungu. When we give God possession, he know how to do it. When we allow God to take over, he know how to finish. When we let God to start something, he know how to finish. Lakini tukiingilia kazi yake, hata ikifail, he'll blame yourself. It's not me. It's God. Remember the Gideon story. Alienda na watu wengi, anatayarisha army, ati inaenda kupigana vita. Mungu akaangalia akisema, wakienda hao wote, then wawili watasema ni army, ni wazee wa nguvu walienda kupigana. Aliambia Gideon, su kwa mto test. Akawaambia kabia Gideon, peleka hawa wazee kwa mto. Aliminimize number. Kwa sababu gani? He wanted to reveal himself. He does not work with number. The glory of God does not need protocol. It's God himself. Aliambia Gideon waende mto, wakunywe maji, na awalislash number, aliachwa na 300 only. Bwana asifiwe. Small thing can prepare you to a greater thing as long as you walk with God. When you acknowledge God, unajua mimi sio mimi, kuvaa kwangu sio mimi, kulala kwangu sio mimi, kulea kwangu sio mimi, masomo yangu sio mimi. It's about God. Let not the pride lead. Acknowledge God. Sio mimi ninayeishi, sio mimi ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi, Amen. Hiyo ingine it's about revenge. Kwa historia ya Joseph, hakuna pahali tumeona Joseph akirevenge. Irregardless of the possession he acquired, irregardless of the possession of being a governor, Irregardless of the possession. In fact, Joseph hakuna pahali alichukua akasema na mimi mtanijua. In fact, alisaidia brother zake na baba yao. Wakatoka kwa njia kwa sababu kulikuwa na ukavu. Akawa host. Na ukienda usome historia yote, walikaa na yeye mpaka baba yake. Sijui wewe saa ile umepata nafasi na ujue kuna mtu pahali alikufinyilia, unasemanga now it's my turn. It's my turn, atajua. It's my turn, atajua saa hii niko na pesa. Do you revenge surely? The Bible says, who is our revenge? It's God. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kusema mimi watajua. Watajua, watanitambua. Si walinipeleka Misri, waliniuza. Now it's my time. Kindly don't do that. Hata kama walikuuza na Mungu amekupatia nafasi ingine, ukakuwa mzuri na wabaraka kwa shida, usiseme sasa watanitambua. Watajua sasa niko na gari, watajua sasa niko na kwangu, watajua saa hii nimebarikiwa. Don't revenge. Just leave it to God. He know how to do it better than you. Bwana asifiwe. Praise God. In our journey, there are so many things. Sometimes we feel discouraged like Joseph. Just look at the Joseph akiwa 13. Brother zake saa ile walimuona akija, walianza kuplot kumuua. But look what Reuben did. Reuben aliwaambia hapana. He was one of the brother ya Joseph. Hapana, si tafadhali tumuweke hapa ndani badala ya kumuua. Ni vibaya kuua. Sometimes we have that destiny in our lives. Our children waweza kuwa kuna kitu Mungu ameweka ndani yao. Na kuna brothers in quotes wako pahali hawataki mtoto wako ang'are siku moja, hawataki siku moja uachieve your goal. Wanajaribu kuiua ikiwa initial stages. But thank God, God must rise your Reuben in that time. Haitauawa. Ya watoto wetu haitauawa. They may plot to kill you the way they did. Wanamwonea habari, wanasema nao ndiye huyu the dreamer. Now we can kill him. Reuben anawaambia hapana, kindly let's not kill him. Afadhali tumurushe hapa. Imagine kama wangemuua, hangekuwa gavana. Imagine kama wangemuua, hata wao wenyewe wangekufa juu ya ukame, kwa sababu ni Joseph aliwaokoa. Imagine kama wangemuua Joseph, hangeweza hata kusaidia mfalme kuinterpret the dream. Sometimes our destiny is being cut short at initial stages by the people whom we know they are our brothers, by the people who we may think they are our friends, by the people whom we may that they are not our enemies. But God must raise our Reubens. Haitaishia ini mwanzo, haitaishia hapo mwanzoni. Reuben lazima Mungu amchukue tu, aseme hapana, tusiue huyu jamaa, wacha tumrushe. If God amesema utakuwa gavana siku moja, unaweza kuwa si gavana wa Kenya, but in one way, he will help your family lineage. He will help maybe other people, other needed. Na kuna mtu anataka kukudiscourage pahali. Kuna mtu anataka kuua nyota yako, naweza sema hivyo ili muelewe. But God must raise a Reuben. Haitauawa ikiwa initial. Ya watoto wetu hazitauawa. Where God has intended us to be, hata kama hatutafika, watoto wetu watafika. They must have Reuben in our generation. Reuben anaambia huyu jamaa tuachane na yeye. Angeuawa akiwa na 13. Mtu ambaye angeokoa nchi kwa sababu mfalme alimsaidia kuinterpret dream. Alisaidia mpaka familia yake ilikuwa inateseka kwa sababu.
So many things. But God atakuwa upande wetu. Mwishowe na Joseph alimalizia kuwa gavana. Mtu ametoka a prisoner. A prisoner. Hata labda alikuwa na chawa kama hiyo wakati kunazo. Anapelekwa kwa mfalme. Wanaongea na mfalme, and because God was with him, anakuwa deputy. What a God. What a blessing to walk with God. What a blessing to know who is God in your life. From a slave, aliuzwa kama slave, anakuwa minister. Mtu anakula mashakura kwa prison, kwa sababu I don't think prisons zinakuwa na chakula mzuri. Anapewa mashakura. Hata labda hiyo saba alikuwa amekula vibaya, lakini wakati kwa sababu Mungu alikuwa na yeye, mfalme anasema, sidhani nitapata mwingine wiser than you. From today you will be my deputy. Kutoka kukula mashakura anakuwa kwa five star. What a faithful God. What sweet to walk with God. You may be discouraged. Sometimes journey give us something that we call even pain. Unafeel uko peke yako. Unasikia mbingu imekunyamazia. But you don't to be discouraged. Utasema there is God who looks after me. Kunaye Mungu ananiona. Bwana asifiwe. Tembea naye. Tembea na Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Journey with God is not that way simple. Kwa sababu unakosa kukaa kama wewe, unakaa vile Mungu anataka. Even at your pain level, even when you have power to talk, even when you have power to act, you can't. Kwa sababu kuna Mungu anakucontrol. In every achievement, it's God, it's God. Just acknowledge God. Point to note as I finish. Recognizing God in every achievement. Usiaisema ni mimi, sema ni Mungu. Usiaisema ni payslip yangu, it's God. Usiseme ni mimi nilibahatika, ni mimi najua kulea, ni mimi najua kujenga. Just say it's God. Wale wako shule ukipita, useme ni mimi najua kuwork hard. Recognize it's God. Kuna wengine wanakumbuka kusoma na bado wanafail. Bwana asifiwe. No, it's God. Even in that lower moment, remember there is God. At your lower moment, kuna Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. It's God. Hii ingine, Mungu hahitaji crowd ili akukumbuke. You don't need God. I don't need crowd to fulfill God's purpose in your life. You need alignment with your God. Gideon aliambiwa kata namba, nataka kwenda na namba chache, kwa sababu Mungu hakuwa anataka namba, alikuwa anataka wale wako focus. You just need to be aligned with God ili Mungu aende your purpose to be fulfilled. Align yourself with God that your purpose in your life will be fulfilled. Sometimes God will reduce what we want. Anaweza kuifinyia kitu. Sasa Gideon alikuwa anashangaa, naye Mungu ananiambia ni reduce number, anajua naenda vita. Lakini Mungu alijua sio namba inafanya kazi, yeye mwenyewe ndiye anafanya kazi kupitia the number. In your small thing, you may feel that hii itawork surely. Sasa hii itatokelezea wapi? Mungu anasema even in that humble beginning there is God. Acknowledge God hata kwa hiyo kadogo unaona. Elisha na Elisha walisema aje? Nimeona kakitu kadogo, ka crowd kadogo tu. Akaambiwa go home. It's going to Hakusema nimeona wingu kubwa, alisema kadogo. Even in that small thing of yours, God can do marvelous. Kanaweza kaa kadogo kwa macho yetu, but Mungu anaweza katumia kwa sababu he work in his own way, not our own way. David alichukua tu kajiwe kadogo tu, kadogo, but because the backup was God, kalifanya kazi. Hakuchukua kijiwe, hakuchukua mshale, hakuchukua the army, kadogo tu akakachukua tu. You can imagine David akifanya hivi, eh? Keheke, you see the way they do it some. Unajua boys sometimes they are terrible. Wanaweza kuletea kikitu ushangae ametoa wapi. Anaweza enda tafuta kikitu kidudu na hujui kimetoka ameshika aje. So unaona David pahali ako na kajiwe na kafanya aje hivi. Naye Goliath anasema sasa huyu. But the backup of stone ndio ilikuwa meaningful. You just need the backup. You just need to go journey with God. Ako kajiwe kafanye hivi. That Goliath is ahead of you. Kama ni school fees, kama ni anything, you know what you need. You just need the backup. You need the backup. Arrange yourself with God. Arrangement. Kurogwo. Kaa tu ukijua it's me and God. You don't need a crowd to fulfill the purpose. You just need to walk with God. Tembea tu na yeye. Kaa kama umekuwa mjinga. Kaa kama hueleweki. They cannot understand you the way Joseph was. Imagine akiwa kwa prison. And sometimes unajua ni vizuri uko tu prison pale. Umekaa na unajua hujaua, hujaiba kitu ya mtu. Ni brother zako tu wamekuleta hapa. And his heart was not heavy. In that moment of discouragement, ako tu pale anapewa uji ambayo haina sukari. Saa ingine anatandikwa kitu hajafanya. Prison. Bibi ya mfalme anasema huyu jamaa alikuwa anataka kurudi kitu ambayo hakuwa nayo, kitu ambayo hakutenda. Reverend can be accused of something you have not committed. Ati hii kanisa anafanyanga, na for sure you know you don't do that. In your life, unaweza kuwa accused of something you know you are innocent, but umejipata kwa prison. Uko tu pale na mwenye amekupeleka ni mtu ambaye unapenda, mtu ambaye huwezi ukafikiria. Prison is not a loss of death. Unaketi labda kwa mkeka, unatandikwa na mwenye amekupeleka hapo, Minister Joseph, ni mtu unajua. Betrayal sometimes haitokangi kwa watu ambao hatujui. Mwenye anakuchukia ni mtu anakujua. Mwenye anataka kumaliza nyota yako ni mtu anakuelewa. Mtu anataka kumaliza project ile uko nayo ni mtu anakujua. But as long as you have God with you, as long as you have God as your backup, as long as there is God, vile alisema atakufanya, vile alisema atatenda, atatenda. I can see the father and the other brothers of Joseph wakija kumuinamia na kusema we are sorry. Mtu alikuwa ametaka kuua akiwa 13. Akawapatia ndoto, akawaambia nimeota. Wakamuuliza, unataka kusema tutakuinamia wewe? Mtu amezaliwa juzi juzi, mtu amezaliwa tukiwa wakubwa, unasema tutakuinamia. Chuki ikaanza hapo. Yes, walimuuza akiwa slave, walimbetray, walimchukia, walifanya the worst the enemy can do to you. But at the end of the day, they had to bow down. We are sorry, Joseph. We never meant to do this to you. Kindly find heart to forgive us. No matter the journey you have struggled, No matter the shame, prison was a shame. Wanakijiji wengine wako huko wanajua Joseph ameshikwa kwa prison. It was a shame. Unaweza kuwa kuna kashame kalikupata pahali. Kunaweza kuwa kuna uchungu ulikupata kwa njia. Unaweza kuwa kuna chuki ilikupata kwa njia yako. But one day, what God has purposed for you, it will have to be complete. Whoever started the new thing in your life, in your family, in your parents, in your ministry, in all that concerns you, whoever started, who is God, he's still faithful to finish what he started. Kama alisema watakuinamia, no matter the prison you are, no matter the discouraging you are, no matter the pain you are bearing, one day watasema, na kweli huyu aliokoka, na kweli huyu amebarikiwa, na hii familia yake ni ukweli, na utasema si kwa uchawi, ni God. Don't dwell with the pain. Acha kukaa kwa hiyo shame unapitia. Shame si kusema hutafanya glory. Shame haitasema next week hautabarikiwa. Unaweza kuwa huna saa hii, but there is God who provide. Unaweza kuwa saa hii hujamaliza kile project ulianza, but whoever started the project, he is so faithful to finish what he has started. The Bible says, he's so faithful to a thousand generations. He's so faithful to a thousand generation. A thousand generation ni kusema, Mama Esther, kuna Esther atapata watoto wake, watoto wa watoto wake. That generation of a thousand, he is so faithful. Don't dwell in the pain you are going there. Don't be discouraged by those in quote brothers. They may say anything they want. They may plot to kill you, but lazima Mungu akutafutie Reuben. Judah and Reuben stood for their brother. They insisted, don't kill him. Wacha tumuuze, because the star was not to be finished at that teen age. Inaweza kuwa inadidimia. Unaweza kuwa uko kwa prison. Unaweza kuwa uko na pain, lakini Hagar alisema, now I have seen who look after me. Nimeona mwenye ananiangaliaga. Hata kwa magonjwa, hata kwa hiyo uchungu uko nayo, inaweza kuwa ni ya familia, inaweza kuwa ni kazi. Just say like Hagar, nimeona who looks after me. I have seen who looks after me. Hakusema nimeona my husband, hakusema nimeona my wife, hakuona bosi wake, hakuona biashara, aliona Mungu. Let not trust things that we see in our naked eyes. Learn to trust in God. Do not dwell in the shame. Hata kama ilikuja, it's part of the journey. Hata kama ilikupata, it's part of the journey. Know where you are heading. One day I will be the governor. One day I will be the deputy. One day my children will be blessed. I will be blessed. They will have no other choice but to call me the blessed. Let trust God. Unaweza kuwa kuna kitu ulikuwa unatamani lakini hukupata. Uko na watoto, waambie yes, you get it. Mi sikupata degree nikiwa college. Hata baba Isa hakupata master na degree akiwa mwana mtoto, amepata uzeeni. Lakini watoto wetu watapata wakiwa at their own age. Victor is almost graduating. Mi sikugraduate nikiwa kama yeye na degree. Kile hukupata, you can tell God you are still faithful to my children. You are still faithful. Hata kama sikujenga ya ghorofa, my children can make it. Hata kama biashara yangu haikuenea zaidi, one day my children can have their empire because there is God who lives it. Learn Tell you, unajua hamjui. Niwaambie kitu hamjui. Mama zaidi Mungu anambariki na mtoto. Pain ya mtoto inaishanga immediately ukipata mtoto. Na sasa ukiniambia nikumbuke vile nilikuwa na akipata Esther, sikumbuki. Me, I see Esther, I see David, I see Wiki. The pains go out. Unapata now this is it. Hii ndio imefanya nibebe for so long. Do not dwell in that labor. See what you are delivering. Acha kukaa kwa hiyo labor. Acha kukaa kwa hiyo pain. Hakuna mama anashindanga labor pain na ako na mtoto. Hakuna mama anashindanga kwa labor ward na amedeliver. Unaenda kwa maternity ukiambia Mungu asanti. Unaangalia kile umepata. Unasahau na that labor ward. Vile inakuanga. The uchungu. Hiyo maneno yote unasahau. Ukiangalia kile Mungu amekubariki nacho, unafurahia. Let not dwell in the shame, Reverend. Let not dwell in the pain. Hata kama Wakristiano saa ingine will give you pain and knowingly and knowingly. Don't dwell in those pain. Ambia Mungu, najua uliniambia hii kanisa itakuwa kubwa. Aliniambia Mungu utanibariki na hii ministry. Don't dwell in the pain. My dear brethren, siku moja itafika uambie Mungu asante. Sio mimi, ni God. Nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndĩ wa tũhũ, mũgendi akĩnjĩra. Mũgendi akĩnjĩra. Na nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Tembea naye, tembea naye, tembea na Bwana Yesu. Ni usiku wala ni mchana. Tembea na Bwana Yesu. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya ũgo. Give me oil in my lamp, I keep it burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, I keep it burning. Keep it burning till you come. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya ũgo. Amen. Bwana asifiwe. Walikuwa wanasema sitaweza, nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndĩ wa tũhũ, akĩnjĩra tondũ nĩngahotana, Because we whom we know, but because of whom hold our hearts. God bless you. Karibu Reverend.
Wow. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiyo sasa wacha ifike hapo tu. Thank you so much. Deaconess, may the Lord bless you. Let's appreciate the presence of God once again. That is the message of the day and the message that is for every one of us. Self Journey with the Savior. Tondũ twauma haha, mimi hata mama tutakuwa na yeye. Tunakuwa na yeye kwa wakati Mungu tumekuwa kwa nyumba ni, lakini siwezi kusema tunakuwa na yeye. Bwana asifiwe. Kwa imani tunaweza kuwa na yeye namuona mwili na aliyama ananifuataka ama ananifuataka kanisani juu mimi ni mchungaji. Na hivyo ndivyo naongeanga na hao watoto wangu. Naambianga mtu akae kwa Mungu juu anakutembea na Mungu wake. Because I know mimi sitaishi kama mawe, si ni kweli? Na ni makosa sana wakati Reverend Njiru atakuwa amependwa na Mungu kuliko nyinyi. Si ndio tunasema? Amen. Si kwamba nitakuwa nimechukiwa, nitakuwa nimependwa kuliko Mungu atanipenda kuliko nyinyi. Nao wangu atasema sasa unajua sasa baba ndiye alikuwa pastor, sasa huku kututayari. Hiyo sasa ni kuongoza vibaya. Na sio kuongoza vibaya, ni watu wajui Mungu. Si Bwana asifiwe. Thank you so very much. That is ni neno la wakati. Amen. Kwa hivyo Bwana atubariki. Mimi hata si kuna siku hizi sijui karibu Sunday za hii mwezi. Leo tumemaliza April. Hata sijioni, sijaita watu hapa. Tujaita watu kuombea because ni kama altar call inafanywa huko. Amen. Watu wanafanywa huko, wanahudumiwa huko, hata unashindwa useme watu watokee, ni nani atabaki. Amen. Kwa sababu sasa wewe ni nani hajapitia uchungu? Ni nani hajauzwa? Na si lazima uuzwe physically. Hata spiritually, inaweza kuwa uko prison. Tunakuona hapa na uliwekwa cell. Tunaona mwili. Ni Mungu tu anangojea alete jambo ukumbukwe. Tusimame. Wewe wacha. Bwana asifiwe. Kwanza mimi ni yangu. Huyo ujumbe, thank you so much for coming to encourage me. I don't know about you. Mimi nimekuwa encouraged as a servant of God kwa sababu hapa saa 4 ilikuwa saa 4 na dakika 10. Enyewe niliona ni kama niko jangwani. Ambia Bwana, na wewe juu sasa wewe uliitana. Sasa nitafanya nini? Juu wewe hii wilderness Baba ni wewe. At least nikaanza kuona kama wingu kama 10. Amen. Na Elijah alipoonyeshwa akaambiwa, nimeona wingu kama 10. Kaambia sasa enda kutanyesha. Sasa nikaanza kuona wingu kama 10, nikaona wa kwanza, nikaona wa pili, nikaona wa tatu. Haleluya! Mvua ikanyesha. Tuko hapa zote. Ni venye zinge pia minister na wao walikuwa hapa, sihebu tukome uone kama geti imefungwa. Kwa sababu hapa sijui kama ni geti mlirudisha, lakini kangumi kakaonekana, kawingu. Na hivyo ndivyo, that's the way the servant of God is encouraged. Kumbe ilikuwa kutanyesha hivi kumenyesha. Bwana asifiwe. Si mnaelewa na kumenyesha vile kumenyesha? Sababu kuna saa nilikuwa naangalia bana nasema na kutaonekana wingu. Rĩu ona mũhunjia akauga Mwathani kaĩ nakuo kaĩ mũhunjia onake ona ituna rĩtiraura mwena ũrĩkũ. But it's God. He was preparing for that message. Father, in Jesus' name, we thank you and we exalt your name. I don't know whether you encourage and also challenged when it comes to the point of Gideon. Yeye alijitayarishia 22,000 aende vita. Alipoambiwa punguzi akagonga 10, 10,000. Kafikiria hapa iko sawa. To a surprise comes to 300. Mara nyingi Mimi nimewaambia hata mambo ambayo nimeyafanya, pengine mmeyashuhudia, pengine katika familia yangu, maisha yangu. I cannot even tell the budget. Actually, a good example is this church. This is the heart of God. Wachungaji wamekuja kuniuliza how much was spent. Mimi nawaambianga pesa nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Juu viongozi wenzangu wako hapa. There is no one day chairman, minister Muigai wale tuliketi na sasa tukaweka budget. Sasa tunataka tujenge Makongeni na tuna milioni 1 ama milioni 2. It was built in God's time. Hello? Bwana asifiwe. Hiyo itaishi hivyo. Hakuna siku tulisema sasa tuna milioni 3 mahali tunataka kujenga. It was God's way. Huyu simiti moja, huyu roli moja ya mawe, huyu mchanga, huyu amelipa ya fundi, nyumba ikajengwa. And that's the way I've seen it. Mahali Bwana ametupia kwa kukaa na mawanja, there is no budget nilikaa. And now nikasema sasa tuko na milioni 2, sasa nataka nijenge mawanja, hakuna. It is just happened. But don't go my way. Kama wewe hujui kutembea self walk with your God, sababu utaaibika. Amen. Tumeambiwa self what? Journey with your Savior. Sababu kama hujui utaenda ustuliwe na watu. Wakwambia unaona hii choo imekula milioni 2, utawahi jenga hata ya miti. Kwa sababu watu nao wanajua kuweka budget, watakuwekea ushangae. May you live self journey with the Savior. Father, we give you praise. Give us a worship. Just a moment and tell the Lord God, I walk self journey with you, Lord. I know as I do so, my Father, kuna kuwa na kutokea kwa ajabu, kuna kuwa na ushuhuda ambao ni wa ajabu. In the mighty name of Jesus. Tunapopewa hiyo uokola, jioji moyo wako, ona ni mahali wapi ambapo umetembea na umati, umetembea na watu, umetembea na payslip, umetembea na biashara yako. Achilia Mungu awe Mungu katika jina la Yesu.
Bwana, moyo wangu
Jesus.
jua hoji moyo wangu
Yes, Lord Jesus. Your Father. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndiyo Bwana Yesu.
kwa wakati
Jesus.
wako
Jesus.
kwa wakati.
Inama mbele zake Bwana. Is it true of your heart? Do you have a sincere heart? Ya kwamba vile tunasema Bwana anajua anja ya moyo wako. Bwana anajua ombi lako. Will you be patient? Oh, will you wait for the Lord to revenge for you? Or you start revenging for yourself? Will you acknowledge your Lord in that situation? Oh, pride will come. Kuna Mungu anaona kama vile Hagar alisema, alikuwa ametembelea na ametorokea jangwani, lakini Mungu akamfanyia kisima. Mtoto analia hata apate kiu, akate kiu. Mama anashindwa atamtolea maji wapi jangwani, lakini Mungu ambaye hutoa maji hata jangwani, he has his springs even in the desert. Hagar akasema, kweli nimemjua na nimemtambua anayeniona, anayeniona, anayenijua. You may be in the desert of your life, but God will cause springs of water. Joseph was in prison for what he had not didn't done or even dreamed about it. But here comes promotion. The only problem or the only challenge or shida tu ni when wakati unapigwa mawe kwa sababu sisi ni wakosaji. Hapa tunakuwa accused kwa sababu tumekosa. Lakini kama tutapigwa mawe ama tutapitia mazito na magumu, but we have no hard image, Bwana ataonekana kwa wakati wake. Baba, kwa jina la Yesu, naliheshimu jina lako teule takatifu. Asante kwa ujumbe ambao tumeipata Bwana Mungu wetu, ambao uliotayarisha uje kwa watu wako. Memtumia dada mpendwa Deaconess Eunice, Bwana akaweze kuwa chombo cha kutumika nasi. Mungu wetu na wewe tumepokea. Naomba kila mmoja wetu tunapoondoka hapa tujionje Bwana, katika safari tunayoitembea, hali ambayo tunaipitia, kama tutakuwa na uvumilivu wa kungoja ujidhihirishe. Mungu Baba, ni asante sababu Bwana wa mbinguni, mara nyingi tunaondokea baraka zetu kwa sababu ya kutokuvumilia. Bwana mwingine, Bwana, tunakipitia kizazi na tunakosa Bwana kukupea utukufu wewe. Toomba kwa jina la Yesu, ujumbe huo umekuja kwa njia ya hawazi ya kueleweka Bwana, ukawa manufaa kwa nyumba zetu, jamii zetu, biashara zetu, kazi zetu, maisha yetu Bwana, tuweze Bwana kutambua sio wabali watakayetufanyia maovu, sio wabali watakayetuchukia, lakini Bwana wengine ni wa karibu. Lakini katika hilo Bwana wa mbinguni utatukuka. Tupe uvumilivu, tupe Bwana kutosheleka, tupe Bwana kujua ni wewe mwanzo, kati na mwisho, na wewe uanzishi jambo ambalo utakamilisha na unakamilisha na ushindi kila wakati. Inuliwa, abudiwa Bwana Mungu wetu, tunapoamkana toba amani yako iwe nasi wiki ijayo. Kama taifa kuna wimbo ya shida Bwana, uchumi na mambo mengi, na ulimwengu kote kumejaa lugha hiyo, lakini walio wako Bwana utatuchungulia vizima katika jangwa. Watoto wetu watarejea shule, Jina la Yesu twakushukuru na twakuinua. Mungu wetu, Baba wetu, uendelea kuwa nasi na ulinzi wako ukatosha. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tuomba na kushukuru. Amen and amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you. May the Lord be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give us peace. Amen and amen. Turn to your neighbor, wish him Allah the grace of God. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen and amen. Amen. Shalom. God bless you and be with you. Keti kidogo tu kwa dakika. Nashukuru mhubiri wa leo. Oh, thank you. Praise the Lord. Mhubiri wa leo ame.